Mimi ni mfanyibiashara hapa Nanyuki. Sasa kulingana na vile hali iko, biashara imekuwa gumu juu ya hii ugonjwa imeingia ya corona. Sasa niliona tushirikiane na tenanti wangu niwalijuzie rent. Nikawapunguzia rent ile kila mtu analipaga pesa, nikawakatia walipe nusu. Niko na tenanti 8. Juu nyumba moja ni mimi natumianga na ni bibi yangu anafanyianga biashara hapo. Duka iko hapa mbele yetu inaitwa Joy Shop.
Na hiyo itakuwa kwa muda gani hiyo kupunguza rent?
Nimeanzia hii mwezi hii, hata wakitokea saa hii wamelipa nusu ya pesa ile kila mtu analipanga. Na itaendelea mpaka mambo itaresume mzuri. Wakati corona itaisha, turudi kazi irudi vile iko, ndio watakuja kulipa vile mtu analipanga. Lakini mimi ni mtu analipanga hata kodi kwa serikali, na nitakuwa naendelea kulipa juu nataka kuchangia hii Kenya yetu.
Nalipa 6,000, lakini time yenye corona ilikuja tukaanza kulipa, akatukatia juu biashara obviously imekuwa chini, akatupunguzia ikakuwa 3,000. Kila mtu analipa nusu nusu. Uhusiano wake na ni mzuri sana juu hata unaona ni yetu ametupunguzia rent, so meaning uhusiano yake na tenants ni mzuri sana. Naweza taka landlords wengine wapunguzie tenants rent juu obvious biashara ziko chini.
Mfanyi biashara, niko na salon na niko na cosmetics. Sasa kwangu ni kushukuru Mungu kwa mwenye hii nyumba Francis, na kwa vile ametukatia nyumba, kwa vile kulikuja kukakuwa na huyu ugonjwa, alikuja akaniambia kwa vile kuna kaa anafaa tuongee na yeye atulipie nyumba. Sasa nashukuru Mungu kwa vile tumeona mkono wake, tumeona mkono wa Mungu kwa vile si wengi wanakatiwa nyumba ama kuambiwa wasilipe nyumba. Sasa tunashukuru, tunaona mkono wa Mungu. Sasa kwa nyumba nilikuwa nalipa 6,000, sasa nalipa 3,000. Alisema kwa vile ugonjwa utaendelea, tutakaa tutaona vile kutakuwa. Kukikuwa kuzuri tutaongea.
Sisi wakati hii corona iliingia, tuliamua kukatia watu nyumba kulingana na vile kuko, sababu niko na biashara hata mimi. Sababu siku hizi mambo imeharibika sana, hakuna wateja, tukaona tu reduce pesa. Sisi tuliamua sababu sasa mimi ni mfanyi biashara, ninaona vile mambo inaenda. Sasa nikaamua kulingana vile ninaona mambo imebadilika, hata watu wangu nikasema niwausie. Sasa niko na watu wa saba wamefaidi, watu wa nane. Ni wa saba sasa hivi wamefaidika na hiyo, sababu mmoja ndiye aliondoka, hao wengine wa nane, wa saba, wengine wa saba, sasa waliamua kufanya hiyo kazi. Lakini nilisema tukae hivyo kulingana na hivi vile hii corona iko, lakini ikiisha tutarudi normal.